Ng'ombe yanayotarajiwa kuanza mwisho wa mwezi wa Julai mwaka huu. Akizungumza wakati wa kutia saini mkataba huo katika afisi za kampuni ya Standard Group, mkurugenzi wa matangazo Joe Munene aliusifu ushirikiano huo akiutaja unaoelekea mwelekeo thabiti wa kuimarisha kilimo biashara nchini. Munene alisema kwamba sekta ya uzalishaji maziwa nchini inachangia takriban asilimia 6 ya zao la taifa, wakati ambapo wengi wanakumbatia kilimo cha maziwa. Kwa upande wake, msimamizi wa Brookside John Gethi aliashiria mashindano ya mwaka huu yatasisitiza zaidi mbinu mpya katika kilimo cha maziwa ambazo zitapeanwa kwa wakulima ili kuimarisha zao. Maonyesho ya ngombe wa maziwa ya Brookside hufanyika baada ya kila kipindi cha miaka 2 katika uwanja wa maonyesho ya kilimo kaunti ya Nairobi kwenye viwanja vya Jamuhuri kuanzia tarehe 21 hadi 23 mwezi Julai mwaka huu.
To a significant aspect of our audience. In terms of the commercial side of things, I think we'll be looking to give about value worth about 20 million in the form of publicity and in the form of advertising. And over and beyond that, the partnership and the information that then is going out to our viewers. And we look forward to a fantastic Livestock Breeders Show. As a media house, we play a critical role in terms of servicing the economic system, of which Brookside as an entity is part of. And critically in terms of providing a platform that we can then communicate information, we can bring together brands and products in a connection with their consumers. And in this particular instance, the Livestock Breeders Association show, we are happy to partner with Brookside.
Ours as Brookside, and on behalf of the management of Brookside, I would like to say thank you to Standard, and I'm confident, Joe, that we have chosen a good partner. I'm confident that we will achieve our objective with yourselves to ensure that the stamp that this country has in terms of dairy excellence is recognized by all in the country and appreciated by all in the country and appreciated by all within the region and the continent at large.